Mambo vipi? Natumaini kwamba unaendelea vizuri na una afya njema kabisa. Siku ya leo nataka tuzungumze kwa habari ya kutibu sikio ambalo linakuwa linatoa usaha au maumivu. Watu wengi wamekuwa wakipata matatizo haya na wamejikuta wanaishi katika shida hiyo kwa muda mrefu sana, na wengine wametumia gharama kubwa kuweza kutafuta matibabu na hawakufanikiwa. Leo nataka nikupatie njia rahisi kabisa ambayo ni ya asili kwa 100% itakayokuletea uponyaji wa kudumu na utajisikia vizuri sana. Utahitaji mahitaji mawili tu ambayo ni kitunguu maji pamoja na kitambaa. Dawa yetu kubwa hapa ni kitunguu maji, kitambaa ni kwa ajili tu ya kushikiza hiyo dawa yetu. Kwa hiyo utakachotakiwa kufanya ni kuchukua kitunguu maji, utakatakata vipande vidogo vidogo kama vile tu ambavyo unakuwa unaandaa kwa ajili ya mboga. Baada ya kuwa umekatakata vipande vidogo vidogo, utavichukua vile vipande utavibandika nyuma ya sikio ambalo litakuwa linauma kwa nyuma kama hapa. Utabandika vitunguu vyako, ukishabandika utashikizia, utafunga kile kitambaa. Kwa hata kama ni bandage zile ndogo unaweza ambazo zinakuwa na gundi, unashikizia hapo. Lakini utaiacha hapo vitunguu maji utaviacha hapo kwa muda wa dakika 15. Usizidishe dakika 15. Ukizidisha vinaweza vikaleta mbabuko kwenye ngozi. Baada ya dakika 15 utatoa. Unaweza ukafanya hivyo asubuhi na jioni kwa muda wa siku 2 hadi 3. Hali hiyo itakuwa imeisha kabisa. Lakini hata ile siku ya kwanza tu maumivu yenyewe yataisha. Kwa ajili ya kupata uponyaji ambao ni imara zaidi, tunakushauri kufanya angalau kwa siku 2, 3 hadi 4 utakapoona ile hali imeisha kabisa. Ninaamini njia hii itafanyika msaada mkubwa sana kwako. Chonde chonde, usiache kitunguu kwa muda mrefu, kinaweza kuleta mbabuko wa ngozi. Kwa hiyo tumia dakika 10 hadi 15 na ufanye mara 2 tu kwa siku. Ninaamini kwamba njia hii itafanyika msaada kwako, na nategemea kuona ukicomment, ukilike, ukishare, lakini vile vile kumbuka kusubscribe. Kwa nini una subscribe? Ni kwa sababu tunahitaji tunapoweka video zetu uweze kupata taarifa mapema na ifanyike msaada kwako. Niendelee kukaribisha ndani ya Niza TV ili uendelee kupata elimu nzuri ya kiasili kabisa ambayo itakuimarishia afya yako. Karibu sana, tumefurahi kukuhudumia. Asante.